Mojawapo kati ya matukio ambayo yaliwahi kuteka hisia za mashabiki wengi sana wa mpira ni tukio la Fabrice Luamba ambaye ni Mkongomani ambaye aliacha historia pale nchini Uingereza. Huyu ni nyota ambaye alikulia katika akademi ya Arsenal, baadaye akaenda Birmingham na kisha akaenda Bolton Wanderers. Huyu ni mwamba ambaye alizaliwa nchini Congo kipindi kile vita imeshamiri kweli kweli. Wakahamia nchini Uingereza, baba yake alipata hifadhi pale nchini Uingereza na wakapata sehemu ya kuishi, lakini kijana alikuwa anaamini bado kwenye ndoto zake licha ya kutokuelewa Kiingereza hata kidogo. Alikuwa hamna anachokijua kuhusiana na Kiingereza zaidi ya lugha ya Kifaransa pamoja na lugha ya Kilingala ambazo ndo lugha mbili zinazotumika pale nchini Congo. Fabrice Luamba alianzia maisha yake ya soka katika akademi ya Arsenal akionyesha kipaji kikubwa sana chini ya kocha Arsene Wenger kabla ya kwenda Birmingham na kisha kwenda Bolton Wanderers ambapo ndipo alipopata namba ya kudumu. Akiwa na miaka 23 tu, Fabrice Luamba aliweza kupata mtoto akiwa ni kijana kabisa, mpata mtoto wake wa kwanza. Lakini tukio ambalo linakumbukwa sana na tukio ambalo liliacha mashabiki wengi na simanzi ni tukio ambalo lilitokea tarehe 17 mwaka 2022 ambapo timu yake ya Bolton Wanderers ilikuwa inamenyana na timu ya Tottenham Hotspur, ambapo Fabrice Luamba alianguka ghafla akiwa uwanjani bila tatizo kujulikana. Wachezaji walipiga kelele, uwanja mzima ulitulia, madaktari waliitwa na kujitahidi kuokoa maisha ya Fabrice Luamba. Mwamba huyu alitumia dakika 78 moyo wake ukiwa umesimama tu. Katika hali ya kawaida tunaweza kusema tayari mtu amepoteza maisha, lakini kwa sababu ni historia ambayo imeandikwa, acha mimi niisimulie kama vile ambavyo nimeisoma. Inasema kwamba Mwamba dakika 78 moyo wake ulisimama na watu wengi waliamini kwamba Fabrice Luamba amepoteza maisha. Alikuwa ni bonge la kiungo ambaye alitumia energy kubwa anapokuwa uwanjani, lakini alikuwa hachoki kabisa anapokuwa dimbani. Basi akawaishwa hospitali na baadaye taarifa zikaja kusema kwamba Mwamba ameamka. Licha ya moyo wake kusimama kwa dakika 78, lakini Fabrice Luamba aliweza tena kuishi kwa mara nyingine, lakini baada ya kupona hakurejea tena mpirani, alistaafu mpira moja kwa moja. Tukio hili linakumbukwa sana kwa Fabrice Luamba kwa sababu kupata kwake shida kulisababisha vitu vingi sana kwenye mpira. Mpira ulibadilika, mambo mengi ya kwenye mpira yalibadilika. Walianzisha vipimo maalum kwa sababu ya kupima mapigo ya moyo pamoja na mwenendo mzima wa moyo pale ambapo na push damu, ili kuangalia mchezaji asiweze kupata hatari tena uwanjani kama aliyoipata Fabrice Luamba. Lakini baadaye kuna vitu vinaitwa ICD. Hizi ni kama defibrillator ama ni vifaa maalum ambavyo vinafungwa kwenye moyo ili kuweza kuongeza msukumo wa damu kwenye moyo pale ambapo moyo utapata shida, ili basi mchezaji anapopata shida asaidiwe na awaishwe hospitali. Kwa hiyo shida ambayo alipata Fabrice Luamba ndiyo kulikwenda kusababisha mpira kubadilika na baadhi ya vitu kutambulishwa upya michezoni, hasa masuala ya kiafya.